Hapa ni katika kijiji cha Mbosho kilichopo wilaya Hai mkoani Kilimanjaro. Tumefika nyumbani kwa Patrick Kimaro almaarufu kwa jina la Sabasita. Huyu ni askari mstaafu wa jeshi la polisi aliyetumikia jeshi kwa miaka 36. Jina la Sabasita pengine sio geni kutokana na kwamba alitrend sana kwenye mitandao ya kijamii mwaka jana kutokana na hatua yake na maamuzi ya kujijengea kaburi. Na sasa tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kuangalia kile ambacho wamekiendeleza hasa baada ya kustaafu, lakini pia mengi mapya ambayo amepanga kuyafanya juu ya kaburi hili na mengine mengi ambayo atakwenda kutuambia. Mzee Sabasita, shikamoo.
Marhaba bwana, habari za leo?
Salama kabisa za tangu mwaka jana.
Tunashukuru Mungu hatujambo, tunaendelea na afya ni njema tu.
Hongera kwanza kwa kustaafu jeshi la polisi kwa sababu sio kila mtu anastaafu.
Asante sana pia na kwa maombi yenu.
Okay.
Naam.
Tumefika hapa tena leo, si sawa na tulivyoacha mwaka jana. Leo tumekuta vitu vingine tofauti kabisa katika eneo hili la kaburi. Nini ambacho kimebadilika, nini kipya na nini hasa kimefanya haya mambo mengine kuongezeka?
Kwa jumla ni kwamba kama nilivyosema, naendelea kujitahidi kuhakikisha kabisa kwamba nakarabati zaidi. Baada ya kupata likizo au kustaafu, nimejikuta niko kwenye mapumziko ambayo nina nafasi ya kuendelea karabati sehemu hii hapa kama ambavyo nakarabati sehemu nyingine kama unavyoona nyumba na vitu vingine. Kwa hiyo kilichoongezeka hapa tofauti na awali ilivyokuwa ni kwamba wakati mnafika hapa mwaka jana mwezi wa pili, hili kaburi lilikuwa halijachimbwa kwenda chini kama lilivyo sasa, lakini pia lilikuwa chini halijawekwa tiles. Sasa hivi tunavyozungumza hapa limeshakwenda chini kawaida kama ilivyo makaburi mengine, lakini tofauti na makaburi mengine kwamba kwa ndani kote kuna tiles, lakini kuna matoleo ya kuna bomba vinne kwa ajili ya kutolea kuingiza hewa nzuri na kutoa hewa mbaya ambayo inaweza ikasababisha likavunjika. Lakini pia kama unavyoona ukarabati unaendelea sasa hivi, kuna mataa yanayowaka kwenye pembe zote nne na juu ya nyumba hii hapa kijumba hiki pia kuna taa. Lakini pia sehemu hii kaburi inazungukwa na fence kubwa ambayo kwa sasa inawaka taa. Kwa hiyo ni ukarabati wa kawaida ambao nimeona imeendelea kama ambavyo nilisema awali. Wakati tunakutana hapa mwaka jana kaburi lilikuwa na thamani ya milioni 4. Sasa hivi tunavyozungumza hapa limeshatumia shilingi milioni 7 na bado ukarabati wa kawaida unaendelea, lakini niseme tu kwamba kwa ujumla kwa sasa limefikia mahali ambapo naweza kusema inatosha. Kaburi hili kwa chini, kwa maana ya hilo shimo lenyewe lina tiles pande zote nne na lina pipe kwa ajili ya kupitisha hewa pande zote nne pia. Lakini pia limejengwa, limewekwa mandhari tofauti kama mnavyoona kwa sasa kwamba pande zote nne balbu zinawaka, tena balbu za thamani kubwa kidogo na ambazo zinaweza zikahimili hali ya hewa ya mabadiliko kwa maana ya mvua au jambo lolote ambalo linaweza likatokea. Lakini pia kuleta mandhari nzuri kwa muonekano wake kama mnavyoona sasa. Kwa nimeendelea karabati, nia ni njema tu, sitaki kufanya jambo la ajabu sana, kwa sababu nia ni ile ile ambayo nilisema awali ya kujenga kaburi langu na kufanya maandalizi ya kaburi, kwa maana ninajua kifo kipo na siku si nyingi pia nitakuwa nimetoweka kwenye dunia hii, kwa sababu kama nilivyosema awali kwamba muda ambao nimeishi ni mrefu kuliko muda ambao nitaishi sasa. Kwa muda ambao umebakia ni mdogo sana mimi ni Mkristo kufuata yale maandiko yaliyoandikwa kwenye Bible. Kwa hiyo nikaona kuna umuhimu wa kufanya jambo, lakini pia baada ya kufanya hivi, ninachoendelea kukifanya kwa sasa pamoja na mapumziko haya ni kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kubadilika kiroho, kwamba kaburi ni utaratibu tu, lakini baada ya hivi sasa kinachofuata ni nini? Ndio kwa hiyo sasa natumia muda mrefu sana kuhakikisha kabisa kwamba namcha Mungu wangu na kufanya kila kinachowezekana kusogelea karibu na Mungu zaidi, kitabia, kimatendo, na pale ambako aidha nilifanya makosa kumwomba Mungu msamaha na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia ilifika mahali sasa hata watoto wengine wakaogopa kabisa, wakakimbia na nyumbani, lakini Nikasema hili kaburi bahati mbaya au nzuri liko ndani ya geti la nyumba yangu. Kwa hiyo watoto wanapokuja hapa, hata wajukuu kuingia na kutoka watakutana nalo tu. Lingekuwa hata umbali wa mita 100 ungeweza kusema labda wanaweza wasiende hapa kwenye kaburi. Lakini hili kama mlivyoingia hapa, kulia kwenu mlilikuta hili kaburi, na mkitoka kushoto kwenu mtaliacha hili kaburi. Kwa hiyo watoto wakiingia na kutoka wanalikuta tu. Kwa hiyo mwisho akina Dori na Tunda wameshakuja mwisho wakaona hii mbona ni sawa sawa na frame ya duka tu, kwa sababu halina mwili wa binadamu ndani, na wanajua kabisa humu ndani hakuna mwili wa binadamu. Kwa hiyo mimi nashangaa kitu gani kilikuwa kinawafanya waogope. Lakini pia wamejiondoa wasiwasi na hofu kwa sababu wameona kama walikuwa wanafikiri kipindi ile kwamba huyu baba ana mawazo gani au ana mpango wa kuishia nini. Sasa hivi wameondoa ile hofu kwa sababu toka nimejenga sasa ni Mungu bado nadunda tu. Nina afya njema kabisa, sina hata homa. Kama ni kuuma na uma tu kama watu wengine walio hospitali, naenda hospitali napata matibabu narudi nyumbani. Lakini kimsingi sina jambo lolote ambalo linanipa hofu, na mimi sijawahi kufikiri hata siku moja kwamba naweza kufa asubuhi, kwa sababu kimsingi hata ratiba ya kufa mimi sina. Mungu ndio anayo tu. Kwa hiyo lakini Mungu akiamua kuvuna mavuno yake, hata jioni hii tu mnaweza kutoka hapa mkasikia yule Sabasita ameanguka, ameondoka, kwa sababu Mungu ndio ana utaratibu huo. Sasa mimi nahofia nini wakati hata ratiba ya kufa mimi sina? Mwenye nayo kipenga ni Mwenyezi Mungu anacho. Mimi najipigia kipenga cha nini? Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ninaamini kwamba hili jambo ni la kawaida, nazidi kuwaaminisha familia yangu na nimejitahidi sana. Wengi kweli wamenielewa.